Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa mimi nataka nikuelekeze dawa ya kuweza kumrejesha mume ama kumrejesha mke ambaye kaondoka. Unalia sana, unashindwa kulala usingizi, ndugu yangu, unashindwa hata kula, ushakonda kwa sababu ya mume kashaondoka, mke kashaondoka, mmeshatengeneza maisha, mlikuwa na mipango mingi, mipango yote imeshayeyuka. Alishakuahidi vitu vingi, wewe nitakujengea nyumba, wewe nitakununulia gari, wewe nitakufungulia biashara, lakini leo mtu ghafla, yani wewe mwenyewe uelewi, na posa kashakuja kutoa nyumbani. Watu wanajua nyumbani mpaka unajifikiria hivi, aibu nitaiweka wapi huyu mtu, inakuwaje? Watu kila mtu anajua fulani kaja kuposa, lakini ghafla mtu amebadilika, mawasiliano hakuna, kashakubloku. Ukiangalia hakuna tatizo la aina lolote, hakuna ugomvi, hamjagombana wala nini, lakini mtu kakatisha mawasiliano. Unataka kumrejesha mume, unataka kumrejesha mke, unataka kumtia mtu mapenzi, unataka kumtia mtu mahaba. Mimi nakuelekeza dawa mujarabu sana. Kwanza unatakiwa upate dawa inaitwa Tinginya. Hii inaitwa Tinginya Nguru, mpasua miamba, mpasua majabari, dawa ya maana sana. Upate dawa hii ya Tinginya Nguru. Ukishapata dawa ya Tinginya Nguru, unatakiwa upate dawa inaitwa Mtundwa. Ni miongoni katika dawa zenye kufanya kazi nyingi sana. Hii dawa inafanya kazi nyingi sana hii. Chukua mtundwa, lakini pia unatakiwa upate dawa inaitwa Kindwa Nzagamba. Upate Kindwa Nzagamba, upate dawa inaitwa Msulula. Chukua msulula, chukua hii dawa msulula, lakini pia upate dawa inaitwa Mwita, upate dawa inaitwa Runduta, upate mguruka, upate muharaka, uchanganye pamoja na ngobole. Ukishachanganya mchanganyiko wa dawa hizi, ndugu yangu, tafuta chungu chako, tafuta chumvi ya mawe, chafuta ufuta, changanya mchanganyiko wa hizo dawa zote na baruti pamoja na panganati. Ndugu yangu, utakuwa ni mwenye kusoma Suratu Dhuha, ile wadhuha walaili za saja, utasoma sura hiyo mara 1000. Kila utakapofika 100, chukua buhuri zako, weka katika chungu, anza kukoroga, tia nia zako kwamba hapa sikaangi dawa hizi, bali na ukaanga moyo wa fulani bini fulani. Kadi dawa hizi zinavyozidi kupata moto, basi moyo wa fulani bini fulani na huko aliko naye apate moto, aje kwangu haraka sana sana sana, ashindwe kula, ashindwe kustarehe katika dunia hii, mpaka atakaponitafuta mimi, mpaka atakapokuja kwangu mimi fulani bini fulani. Ndugu yangu, soma mara 1000. Hii unaweza ukaanza kufanya siku ya Ijumaa, siku kama ya leo. Fanya siku ya Ijumaa, siku kama ya leo ndio siku nzuri kufanya jambo hili. Ndugu yangu, utakapomaliza dawa zako tayari, chungu chako kitakapokuwa umeshamaliza shughuli yako, chukua chungu chako, nenda njia panda kuanzia sasa hivi, na uponda na uvunja moyo wa fulani bini fulani. Mimi nahitaji aje kwangu hima hima kupitia njia hizi. Unavunja, ndugu yangu, ni hatari sana. Huyo mtu ataki astaki, lazima atakutafuta. Hii ni mujarab sana, min almujarabati sahihi, wabillahi tawfiq.